Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Viongozi wetu kutoka jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi, UWT, UVCCM, jumuiya ya wazazi, viongozi wetu wa baraza la wazee la kata, wenye viti wa serikali za mitaa kama mpo, na waalikwa wote, itifaki imezingatiwa, bila kumsahau kwa umuhimu wake mkubwa kakaangu ndugu yangu Madenge, mwenyekiti mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu kutoka wilaya ya Kinondoni. Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 viongozi wote wa kuanzia ngazi ya kata mpaka ya matawi na wazee wetu wa kata ya Kijichi. Niwashukuru kwa sababu gani? Kwa ajili ya mwaliko wenu. Viongozi tupo wengi, ngeweza kupendekeza hatimaye kuamua kiongozi yoyote kuja kufanya kazi hii ya kuwafungulia semina yenu, lakini mmetoa mwaliko kwa mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke, mama yenu Zena Mgaya. Mimi nasema asanteni sana kwa upendo. Mwenyekiti, mimi Kijichi kwangu najivunia sana Kijichi. Hata ningekuta watu watano, mwenyekiti, kwangu mimi ingetosha kabisa, kwa sababu najua jitihada gani mnazifanya za kukiimarisha chama chetu kwenye kata hii ya Kijichi. Na sisi tunaelewa ni watu wa maskini, kipato cha katikati na kipato cha chini. Mikutano hii ya asubuhi na mambo mengi, wengine saizi wana CCM viongozi, sisi tuko feri tunatafuta biashara, wengine wako soko la stereo tunatafuta biashara, hali kadhalika mambo kama hayo. Lakini na hakika kwa jinsi semina itakavyokuwa inaendelea, watu watazidi kuongezeka. Mwenyekiti, niwapongeze kwa mawazo na fikra za kuandaa jambo hili kubwa na jema kabisa. Kuandaa semina kwa ajili ya viongozi, na hasa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye chaguzi zetu za serikali za mitaa 24, uchaguzi mkuu 25 ambao utawachagua madiwani, wabunge na rais. Ni jambo jema na muhimu sana. Hongereni sana. Viongozi hawa mlioalika kwenye semina hii, na hakika watakuja kuyasikiliza, hatimaye kuyapokea, na wakitoka hapa kwenda kuyafanyia kazi maelekezo yote ya mafunzo yatakayokuwa yametolewa hapa. Lakini niwapongeze pia, iwe ni kamati ya siasa, iwe ni halmashauri kuu, iwe ni secretariat, kwa wazo la kumwita ndugu yetu Madenge kakaangu kuja kuwa mkufunzi wa semina yetu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu Madenge anafahamika, ni kada mzuri sana, ana uzoefu mkubwa sana katika Chama cha Mapinduzi na serikali zake. Mimi sehemu ya maisha yangu ya kisiasa, ndugu Madenge ni mwalimu wangu.
Kidogo, kwa sababu mwalimu kaja. Sasa mwanafunzi mimi nasema nini? Japokuwa wanafunzi wa kileo wanawazidi walimu, lakini mimi bado sijamzidi kakaangu Madenge. Hongereni sana kwa kumpata, mpanue wigo zaidi, ikibidi wenye viti wetu wa mashina, lakini hata na wanachama wetu, kwani tunao wana CCM mpaka leo wengine hawajui nini thamani ya Chama cha Mapinduzi, wajibu wake kama mwana CCM ni nini kwa chama chake. Mwana CCM leo anaweza akafika sokoni akakuta watu wamekaa wanaisema na kuidhalilisha serikali ya Chama cha Mapinduzi, akaungana nao, si kwa makusudi, lakini kwa sababu hafanyi nini, hajui wajibu wake kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa tukimaliza hapa, mwenyekiti na viongozi wote, sasa tushuke tupeleke haya tutakayoyapata leo kwa mkufunzi wetu, kwa wanachama wetu. Tuimarishe umoja. Mwenyekiti amenithibitishia, mama, tuko salama Kijichi. Najua tuko salama, lakini tunahitaji usalama zaidi. Usalama zaidi unatokana na nini? Chama cha Mapinduzi kuwajibika katika kipindi hiki. Lakini usalama unahitajika kila mmoja achukue nafasi yake katika kipindi hiki. Lakini usalama utapatikana sisi wote tukiwa wamoja. Tusikubali kuyumbishwa, tusikubali kufarakanishwa. Wana CCM na viongozi tuwe kitu kimoja ili tuweze kukitumikia chama chetu, lakini kukivusha Chama cha Mapinduzi katika mwelekeo wa chaguzi zetu. Mwenyekiti, nahitaji ushindi wa kishindo kwa wenyeviti wote wa serikali za mitaa, wale ambao wana CCM wenzi wao watawachagua. Nahitaji kura za kishindo kwa diwani yoyote Mwenyezi Mungu atakayekuwa akamjalia kupata na wana CCM wenzie watakaye mchagua. Hali kadhalika kwenye kura nyingi kwenye ubunge, lakini mtanivisha nguo zaidi mama yenu kwenye kura za rais. Temeke tuna kata 23. Ningefurahi zaidi Kijichi, mwenyekiti, ikawa kata ya kwanza kuongoza kwa kura nyingi za rais. CCM oye! Niwaombe wazee wetu, vijana mara nyingi tunakuwa na spidi kali, tunawategemea sana wazee. Ukiona mambo haendi, Limbanga bado mdogo, katibu wake mdogo, mwenezi, halikadhalika na viongozi wengine. Nyinyi ndio kimbilio letu. Ni vizuri zaidi kujifungia ndani mkakaa mkaambizana mambo yenu mkamalizana, kulikoni kwenda kuyapeleka kuyasema nje. Ni kukidhalilisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wazee tunawategemea. Mkiona spidi zimezidi, spidi ambazo hazikisaidii chama chetu, waiteni vijana, viongozi wetu, mkae nao muwape, kwa sababu nyinyi ni hazina na mnajua tulikotoka, tulipo na pale tunapotakiwa kwenda. Mwenyekiti, baada ya kusema haya, nisichukue nafasi ya mkufunzi, nirejee tena kuwashukuru sana